Kandara na mwandani wa Rais William Ruto Alice Wahome amevunja kimya chake baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi na mafuta EPRA kuongeza bei ya mafuta baada ya serikali kuondoa ruzuku kwa mafuta. Akizungumza katika shule ya msingi ya Makenji alipokuwa akizindua madarasa mapya yaliyokarabatiwa, Wahome ametetea ongezeko la bei ya mafuta huku akiwasihi Wakenya kumpa Ruto na serikali yake nafasi ya kujipanga, kwani wanafanya kazi kwa bidii kuhakikisha gharama ya maisha inashuka. Kufikia sasa, bei ya petroli imeongezeka kwa shilingi 20 hadi rekodi ya juu ya shilingi 179 na senti 30 kwa lita, dizeli ikiongezeka hadi shilingi 165 huku mafuta ya taa yakiongezwa hadi shilingi 147 na senti 94 hapa jijini Nairobi.
Ninajua ripoti kamili ile rais wetu alipata juu ya bei ya mafuta haingemwezesha kurudisha bei chini, lakini nafikiri hii kwa sababu ni kwa muda mchache, tukubali ya kwamba tutengeneze pesa haraka, ndio hii mambo yote alainishe vizuri, bei ya mafuta iwe ni ile bei tunaweza kununua na kuuzia watu tukiwa tunajua wanaweza kuinunua. Ni tuseme kweli, hii maneno ya mafuta bei kuwa inaenda juu, itaenda tu ifikie mwananchi wa kawaida, lakini mwananchi wa kawaida anajua serikali William Ruto amechukua siku 2 iliyopita, hatungeweza kumwambia sasa aendelee na ile mipangilio ilikuwa ya subsidy, kwa sababu hata wenye kumanage waziri wa energy na principal secretary wa energy, ile ripoti wamempatia inaonyesha ya kwamba hawezi kuendelea na ile bei ambaye ilikuwa. Kwa hivyo hii ni kwa muda mchache, tuambie Wakenya wasikufe moyo, wazidi kuweka bidii kwa kazi na tugojee serikali itengeneze pesa kiasi ile itawezesha sisi kuleta bei nafuu, kwa sababu yenyewe hata mimi kama mjumbe ninaielewa na ninasikia pia hapo ungumu wa kuinunua, lakini si tunajua serikali ni mpya, tunatarajia mema na tunatarajia tukilainisha mipangilio ya serikali ya kutengeneza uchumi kwa jumla, tutakuwa na pesa kwa mfuko, na pesa kwa mfuko itakuwa ni inasaidia the living cost ambaye mwananchi ameumia sana. Wale walikuwa wanaharibu uchumi bado tuko na wao, lakini sasa tutaondoa wengi wao kwa mamlaka, kwa sababu ni lazima tuweke wale watu wanaelewa mwananchi wa kawaida, yule anasema kazi ni kazi, yule anaamuka asubuhi bila kujua chakula atatoa wapi, yule hawezi kununua paketi ya unga hiyo 250, huyo ndiye tunatarajia kuondolea mzigo.